Mika chapter 7 number 5 number 7. Enda katika kitabu cha Mika kwa haraka kidogo tu. Kwa haraka kidogo tunasoma Bible. Leo nitaokoa time because tuko na seminar na ile Jumapili iliisha sikupata watu wengi wa kuongea nao, so leo nitakuwa naongea na watu na kile kitu ambacho Mungu amenipatia ndani ya moyo wangu nitaweza kusaidia watu wawili watatu. Amen. Na pia tukiendelea kuhubiri injili hii, huenda Mungu akanena jambo, kwa sababu mpaka lazima Mungu anene. Hatuneni yale yetu, tukinena yale yetu tutaharibu. Tunanena yale Mungu anataka. Bible inasema aje? Mika chapter 7 number 5 7.
Inasema, usimwamini mwenzako wala usimtumainie rafiki yako.
Yes.
Chunga unachosema kwa mdomo wako, hata na mke wako wewe mwenyewe.
Yes.
Maana mtoto wa kiume anamdharau baba yake, mtoto wa kike anashindana na mama yake, mke wa mwana anapingana na mama mkwe wake.
Endelea. Endelea.
Maadui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Lakini mimi namtumainia Mwenyezi Mungu,
Lakini mimi namtumainia Mwenyezi Mungu.
namtazamia Mungu mwenye kuniokoa.
Haya, sasa sio pastor amesema. Usiseme anze. Unajua kuna wengine ya pastor alikuwa anahubiri tu yangu. Eh, hiyo ilikuwa tu yangu. Pastor alijua tu ni mimi. Mimi sikujui. Ambie mwenzako pastor hakujui. Amen. Mimi sitengenezi injili ya kuhubiri tu hapa. Yaani naweza tengeneza injili ya ati ya wewe peke yako hapa. Hiyo ni hasara kubwa sana. Ile injili Mungu ananipatianga ni ya watu wote ambao wamekuja Jumapili na haiwezi kuhubiriwa siku nyingine tena. Sasa nasema kwamba usimwamini nani mwenzako. Yaani si pastor, hata huyu Mary. Ati umesikia vile maandiko leo sisi tunapenda kusoma maandiko, alafu tukimaliza kusoma maandiko tuhudumie watu vizuri. Usimwamini mwenzako. Hapo ndio sasa tumekuja sasa. Usimwamini nani mwenzako. Nimekutoa kwa ile nia ya kuamini mwenzako sana. Tumeokoka tuaminiane. Mara ngapi tumeaminiana wengine wakafanya vituko vituko huko. Amen. Bwana sasa. Mako. Yaani hata sisi kama tumeokoka kuna kiasi ambayo inafika mpaka ukae rada na mtu. Ukae na rada na mtu. Unakaa tu umeokoka lakini unakaa rada. Ili uende mbinguni kaa rada. Haleluya. Fanya hivi kama unabarikiwa. Kama ubarikiwe weka mkono chini. Lakini najua unabarikiwa. Kama mimi nabarikiwa, wewe unabarikiwa. Hata mimi nikihubiri najihubiria bado inanibariki. Sasa usimwamini mwenzako. Haleluya. Usimwamini mwenzako sana. So ni nini inasema? Tunasema kwamba mpende mwenzako sana, lakini usimwamini sana, kwa sababu wakati atakukosea unaweza ukaanguka ukofu. Haleluya. Na huyu ndio tunamwamini zaidi. Hebu piga mfano. Wewe sasa ndio huyu hapo. Na hao watu wamesimama hapo kwa sababu ya wewe. Maina akisimama kila mtu anasema haleluya. Akiimba asema haleluya. Huyo jamaa akiimba ni moto wa kuotea mbali. Amen. Kiswahili ya mtaani ni moto wa kuotea mbali. Alienda akaoleka kwa jamaa tu alikuwa anawachungia ng'ombe kwao. Na unajua maono yake ilikuwa kubwa, harusi. Lakini Mungu ni mzuri, alipoenda huko alipata shida mpaka akatoka huko. Hello. Yaani si kila ndoa ambayo uko ndani ni ya Mungu. Saa ingine mtu asikwambienge hivyo. Unaweza ingia kwingine uteseke na bwana yako sana kuliko Mungu. Hiyo ni hatari sana ya kuamini hata bibi yako sana kuliko Mungu. Sisemi ya kwamba mkae kama muaminiani, lakini nakwambia muamini Mungu zaidi, bibi yako akuwe namba 2. Ile ni kumtegemea. Yaani kila kitu rafiki, kila kitu Bwana, kila kitu bibi yangu. Mtumainie Bwana. Mwandishi wa Bible ambaye ni Mika anasema, na mimi nimemtumainia Bwana. Leo nataka watu waende wamtumainie Bwana ndani ya mioyo yao. Hata kama unatafuta kazi, uende umtumainie Bwana. Kuna watu umetegemea watakutafutia kazi, lakini hawajawahi kutafutia. Kuna watu walikwambia ukuje Nairobi watakupatia kazi, Umefika Nairobi, umekaa kwa nyumba. Kwa mama na kwa wazee, wakati nitakapokuwa na kuombea, kwa sababu tuko kanisani, lakini macho yetu haioni vitu vinafanyika, haioni. Na ninakutoa ile ardhi yako ya kuuliza mtu kila wakati, ama bwana yako, bibi yako, ama mtoto, ama nani, ama bosi wako. Hiyo mambo kitu unafaa ufanye kuanzia leo, to love, love, love. Upendo, upendo, upendo ikuwe juu. Bible inasema kwamba upendo hufunika wingi wa dhambi. Mimi nikiwapenda nyinyi nyote na nimewapenda nyote, hata ukifanya dhambi na bado nakupenda, siwezi nikakufukuza, kwa sababu hiyo ni upendo. Ingawaje sasa sitakuamini vile, lakini upendo uko ndani mwangu kwako ni mwingi sana. Inasema hapa, chunga unachosema kwa mdomo wako, hata na mke wako wewe mwenyewe. Wanaume, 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 wewe si mwanaume, wewe mbona itika? Acha maneno ya itika. Pole pole. Mtu ako na goti atembei kutoka Ruaka mpaka bypass ya goti, watu watakucheka njiani. Utachekwa. Amen. Inafaa upande gari. Haleluya. Chunga chenye unaongea. Maongezi yako yanaweza kuongezea ama yakupunguzie. Haleluya. Umesikia nini? Ile unaongea inaweza kuongeza kitu kwa maisha yako ama ipunguze. Anasema hata ukiwa na mwanamke wako, ni nini unasema? Wengine wanapata opportunity ya uongo, wanaume wengine ni waongo sana. Binadamu wacha tumpatie 75%. Sio ni mzuri? Ama ni mbaya? 25% jiachie mwenyewe, jiachie 25%. Lakini 75% patia huyo mtu unaamini. Haleluya. Chunga unachosema kwa mdomo wako hata na mke wako wewe mwenyewe. Maana mtoto wa kiume anamdharau baba yake. Maana sasa imekuja kwa vijana. Mmefikiri nitahubiri kwa hapo peke yako. Yaani unachosema ndani ya mdomo yako kinaweza kuwa laana kikakusumbua kwa maisha yako yote. Amen. Akioa ati sasa ndio asiangalie asanana alisema. Hata na maana mtoto wa kiume anamdharau baba yake. Ashamea ndevu, anaongea besi, "Hey buda. Wewe mbuyu usiniletee mbuyu. Tutaziendana mbuyu." Ambia mbuyu tutaziendana namna gani? Yaani umeshakuwa mrefu kama babako, sasa unafikiria wewe unasema babako. Yaani wale watoto ambao bado wako, yaani wewe ni mtoto, hata kama uko na bibi wewe ni mtoto. Uongo kweli? Kama kuna mzazi yuko na hata umeoa na umeenda nyumbani na baba yuko, ukifika huko wewe si mwanaume, wewe ni mtoto kwa baba. Watu wa pale nje wanataka kuwaone watu ambao wameokoka, watu ambao wanamjua Mungu. Nowadays hakuna salvation kanisani, salvation imeondolewa. Ni viti na ni nini, ni mambo. Lakini hii injili ambayo inaihubiri inaweza saidia kwa watu wachache hapa. Amen. Na mtoto wa kike pia anadharau mama, kwa sababu hii imekuja hivi, tulikuwa tunafunza shuleni ati wakati mabadiliko inaanza kufanyika kwa maisha yako kama kijana ama msichana, haifai ujione ya kwamba ndio umefika. Jaribu upende watu wa kwao. Amen. Ah, tunaona imepungua. Unaona hamtaki, okay. Jumapili nyingine sitahubiri hii, kuna yenye nitahubiri moto moto mpaka nitakuwa narusha miguu juu juu. Sio hii, lakini leo sirushi miguu juu, nitaongea hii nimalize. Sikiza, ukioleka mahali, penda watu wa huko, penda mama mkwe, baba mkwe, penda ndugu wao, kwa sababu ndio wa kwenu sasa. Ya kusababisha ubarikiwe kwa marriage yako ama marriage iharibike. Maneno iko na nguvu ya kuongeza baraka kwa maisha yako ama ipunguze. Lakini leo tunasema ya kwamba kila maneno tuliongea bila kujua tunayamaliza leo, tunayacancel leo. Maneno tuliongea bila kujua leo tunayacancel katika jina la Yesu, hayatatawala kwa maisha yetu. Leo watu wataenda kuwa huru mahali hapa. Kuanzia leo tunaenda kumwamini Mungu, na tukimwamini Mungu baraka zetu zinafunguliwa, kazi zinafunguliwa, ndoa zinafunguliwa. Wengine Amini Mungu. Anasema tena anasema kuna baraka hautapata kwa madhabahu, kuna baraka utapata kupitia kwa wazazi. Mzazi sasa, lakini kuna yule mwingine ambaye amekuzaa, mwenye amekuzaa anapata pia apate zile heshima zake, na yule ambaye anakuhubiria mzazi wa kiroho ambaye ni Pastor Albert, pia na yeye anataka heshima. Hebu uliza, tangu uokoke ukuje huku, ni nini umefanyia kwa pastor mzuri? Nzuri ni watoto wa maendeleo, ni watoto wa kuangalia kitu. Ukienda nyumbani uone kama choo inaanguka, unasema wacha tuchimbe ingine na si ya matope, tuweke ingine ya permanent. Watoto wazuri wakienda nyumbani, unaingia kama paka penye mama analala hapo, unaangalia mama analala hapo. Amen. Namna hiyo hapo. Ukitoka huku ukienda Nairobi, hii injili nakuhubiria ni watu wachache wanaweza kuambia. Amen. Wengine watakuhubiria utoe sadaka tu. Lakini mimi sitaki unitolee sadaka tu. Saidia nyumbani. Sadaka yenye mnatoanga hapa haiwezi nisaidia hata. Amen. Ni kadogo sana. Amen. So kuna baraka utapata kwa baba wa mwili na kwa baba wa kiroho. Nikitamka jambo wakati wamenibariki, maisha yako inabadilika. Kwa sababu umejiunganisha na madhabahu. Wakati unakuja unabariki, unatoa fungu la kumi, kuna wenye wanaletea soda huko. Pastor, umeshahubiri? Soda ndio hii. Nasema ubarikiwe. Huyo mtu hawezi kosa kazi. Huyo mtu kwa maisha yako leo ya kwamba ukuwe mtu ambaye utakuwa na ufunuo wa kubarikiwa. Amen. Mtu wake mzuri. Haleluya. Time yangu imeisha. Bwana sasa itakuwa ni mwisho sana. John chapter 2 number 23, mistari miwili tu, 25. Kwa mbio tu, soma tu kwa mbio. Soma tu kwa mbio. Alafu tutakuwa naenda kuomba. Na sisi leo hapa usiogope kuja hapa. Nataka kuombea wale watu ambao wamekosana na wazazi. Amen. Wale watu wamekosana na wazazi. Anasema aje?
Yesu alipokuwa Yerusalemu kwa sikukuu ya Pasaka, watu wengi walimwamini walipoona ishara alizofanya.
Yes. Watu wengi walimwamini, sikia, watu wengi walimwamini walipoona ishara aliyofanya. Sikia, sasa kuamini mtu kunategemea ni nini amefanya kwa maisha yako. Kuamini mtu inategemea ni nini amekufanyia. Unamwamini kwa sababu gani? Ni nini ameleta kwa maisha yako? Ni nini ameleta faida kwa maisha yako? Kuamini mtu, bali nasema kwamba na alipofanya miujiza walimwamini wengi kwa sababu ya miujiza.
Hakuwa na imani nao kwa sababu aliwajua wote.
Sikia, sikia, namaliza. Lakini Yesu hata kama wanamfuata hana imani na wao. Hana imani na wao. Anajua kumfuata kwao ni kwa sababu ya ile miujiza ambayo amefanya. Tunapoenda kumaliza, naomba ya kwamba uwe mtu wa kumwamini Yesu, si tu kwa miujiza, si kwa zile vitu amefanya, lakini kwa ile uzima amekupatia wewe na salvation. Na kuanzia siku ya leo watu wataenda kufunguliwa kabisa kabisa kabisa, na utaona ukiwa huru. Amen. So kama unajua terms yako, maneno yako wewe na mama na dadi si mazuri, leo nataka nikufungue. Unajua hawa wazazi wametuzaa, inaweza kuwa ni mama yako ama pale umeoleka, wamekuzaa, wakizaa bwana yako wamekuzaa. So kama utasema I can do without you, hapana. So we need God. Tunahitaji Mungu aingilie kati. Kuna wanaume ambao wanateseka sasa kwa sababu Bwana sasa hawa tunataka warudie hawa. Mtarudia juu nyuma yangu tu. Nitakapokuwa nasema mnarudia nyuma yangu, alafu tutaomba. Tukimaliza kuomba nitaworship, alafu niombee watu wengine ambao kuna mahitaji. Bwana asifiwe sana. Amen. Yule mtu ambaye anasema kwamba hupendi kwa hiyo ndoa na bwana wako anakupenda, lakini huyo mama ama hao wazazi wa kijana hawakutaki huko, Huyo ndio mtu nataka akuje hapa nimwombe. Ule mtu anasema ya kwamba kuna mambo kabla mama mkwe hajakufa ama baba mkwe tulikuwa tuelewane na yeye, na sasa amekufa yuko, lakini bado kwa dreams zako huyo mtu anakuja kwa dreams, anakuja kwa unamuota huyu mama anakuja kwa ndoto mkiongea, ama huyu mzee anakuja kwa ndoto anasema ninakupenda sana mwanangu, usifikiri ndoto hiyo ndoto mbaya sana. Kuja hapa tutaomba na wewe. Inua mikono zako. Inua tu mikono zako, twende mbele za Bwana. Nataka urudie nyuma yangu. Kila siku iko tofauti na zingine, lakini kwa hii maombi kuna mtu anafunguliwa hapa. Asha, usimame tu hapo nyuma, mkwe tayari. Mmoja mwache pale kwa mlango, mmoja tu, mmoja akuje huku, mmoja abaki kwa mlango, mwingine akuje huku, na Mungu atakubariki sana. Na wengine pia watumishi wa Mungu tukue tuko hapo, kwa sababu nataka niombee hawa vizuri, niwafungue na kila kitu kitafanyika vizuri. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Asante Bwana. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe Bwana kila dhambi na kila makosa niliyofanya. Bwana nisamehe kila dharau niliyotenda kwa wazazi. Najua Mfalme walinikosea nikawakosea. Nisamehe Bwana. Kuanzia leo nifungue, nifungue Yesu. Sema na nguvu, nifungue Yesu na kila laana iliyonenwa na wazazi wa kwangu na wazazi wale wote. Bwana Yesu, kila laana waliotamka kwa maisha yangu ya ndoa ninakanusha, ninakataa, ninakataa, ninakataa. Sema kama mtu uko na nguvu, nakataa, ninakataa, ninakataa kila laana iliyonenwa kwa nyumba yangu, nakataa kila laana iliyonenwa kwa usichana wangu, nakataa kila laana iliyonenwa kwa ujana wangu, nakataa, ninakataa kila midomo ya wazazi walinena mabaya kwangu, nimekanusha, nimekanusha in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, inua mikono yako sasa in the name of Jesus. Kila roho zote zilizosukuma, kila matamshi, wengine wamesukuma.